Mtaa wa Hazina ni moja kati ya mitaa ambayo ilipata maendeleo kwa haraka kutokana na shughuli mbalimbali za kiserikali zilizokuwa zikifanyika katika mtaa huu. Mwenyeji wetu anatuambia maana halisi ya Hazina pamoja na miundombinu ya mtaa huu.
Magereza ilijengwa hapa. Mpaka sasa hospitali hii ya Mirembe ni kubwa kuliko hospitali zote za wenye ugonjwa wa akili. Mpaka sasa iko Dodoma. Sasa tunarudi maana hazina. Maana hazina hapa ndio ilikuwa mweka hazina wakati ule madaraka mikoani, mweka hazina wilaya ya Dodoma alikuwa na jengo lake hapa na nyumba zake za watumishi hapa. Hivyo hilo ndio lengo. Na kabla hata ya hapo, kabla hata madaraka mikoani bado ilikuwa hazina. Manake wakati wa zamani matarishi wakati wanakusanya kodi zote za wilaya ya Dodoma. Wilaya ya Dodoma, mji wetu ulikuwa unaitwa Dodoma Town Council, ilikuwa sio wilaya ya Dodoma, ilikuwa Dodoma Town Council. Basi wale wa makarani wa kodi walikuwa wanazunguka wote, pesa zote zilikuwa zikusanywa katika huu mtaa wetu wa hazina, na majengo yake mpaka sasa yapo, na hasa ndio lengo la kuitwa hazina. Sasa nafikiri wengi sana wanapokuja wakiona hazina hii ya serikali na mtaa wa hazina, wanaangalia hivi, kwa nini hapa paliitwa hazina? Paliitwa hazina kwa sababu ilikuwa ndio makusanyo ya pesa zote za wilaya ya Dodoma. Ndio maana ofisi zake ziko hapa, panaitwa hazina, na hadi sasa ofisi zake zipo na kota za wafanyakazi zipo.
Bila shaka huenda ukawa unafahamu ama kutofahamu jina halisi la mtaa huu. Kupitia Fahari ya Dodoma tumekujuza hilo. Lakini kutokana na shughuli za ukusanyaji wa kodi katika vyanzo mbalimbali kuletwa katika mtaa huu wa Hazina, kulikuwa kuna utaratibu maalum wa ukusanyaji wa kodi hizo pamoja na askari wa Dodoma Council wakifahamika kama matarishi.
Wakati wa ukusanyaji wa kodi za serikali, kwanza kulikuwa na matarishi. Sisi sasa hivi tunaweza kuita mgambo, lakini matarishi wa zamani walikuwa wanavaa kaptula. Kulikuwa na makarani. Tarishi anakwenda na karani. Watu wanakamatwa kodi ya kichwa. Wakati ule wa kikoloni, tunamaliza maliza ukoloni, bado kodi za kichwa zilikuwepo. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anawajibika, ukifikisha miaka zaidi ya 18 alikuwa anawajibika kulipa kodi ya kichwa cha mtu. Kwa hiyo wale matarishi walikuwa wanazunguka huko vijijini, wakizunguka huko vijijini na makarani wale, zile pesa zote za makusanyo yote, matarishi kila mmoja anavyopangiwa kazi na bosi wake, basi zote zilikuwa zinaletwa katika mtaa wa hazina.
Safari bado inaendelea. Mwenyeji wetu anatukumbusha juu ya kodi ya kichwa iliyokuwa ikitozwa hapo zamani. Kodi hii pia ilikuwa na utaratibu wake maalum wa namna ya ukusanyaji wake. Usikose mwendelezo wa Fahari ya Dodoma hapo kesho. Bado tupo mtaa wa Hazina, ambapo mtaa huu makusanyo ya kodi mbalimbali zilikuwa zikiletwa hapa. Nikukumbushe juu ya kodi ya kichwa iliyokuwa ikitozwa nchini, ambapo mwaka 1969 serikali ilipiga marufuku kodi ya kichwa, ambapo kodi hiyo pia ilikuwa na utaratibu wake wa ukusanyaji.
Kodi ya kichwa wakati ule wa zamani, sisi tulianza kutumia pesa za kikoloni. Zile pesa za kikoloni zilikuwa zinatumika Afrika Mashariki yote. Kulikuwa na pesa zenye matobo katikati, kama kulikuwa na senti 1, senti 5, senti 10, senti 20, zote zilikuwa na matobo katikati, senti 50 afu shilingi 100. 100 wakati huo ilikuwa ni noti. Ilikuwa noti ya Masai. Ilikuwa noti ya Masai, ilikuwa ni pesa kubwa sana. Maana kama senti 5 ilikuwa inaweza kufanya kazi, senti 20 unaweza kula hata wiki nzima. Senti 20 ilikuwa ni pesa nyingi kabisa. Kwa hiyo wakati huo ndio pesa tulizokuwa tunatumia wakati huo. Kwa hiyo wale makarani, kama nilivyorudia kusema, wale makarani wakati huo walikuwa wanalipa kama kodi ilikuwa kama shilingi senti 50. Senti 50. Senti 50 ya kikoloni kichwa. Kila mtu alikuwa anawajibika kulipa kodi hiyo.
Na huo ndio ukawa mwisho wa kodi ya kichwa. Sasa na kipindi cha Mkapa uamuzi ukafanyika kwamba kodi ya kichwa ihamishiwe kwenye bidhaa, yani VAT na kadhalika, ambapo kwa hivi sasa hata mtoto mdogo akinunua soda tu Japo hana TIN namba, tayari amekuwa amelipa kodi na inakwenda moja kwa moja serikalini. Hazina kwa upande wa magharibi imepakana na magereza, ambapo magereza hayo yalikuwa na historia kabla ya kuhamishwa Msalato, ambapo pia inasemekana kwamba magereza hayo historia yake yalikuwepo tangu kipindi cha ukoloni.
Hili gereza lilijengwa wakati wa Mjerumani.
Shekhe akatoa nasaha na mwongozo kwa mwalimu,
Wakati wa kuondoka karibu Mjerumani anaondoka, basi aliondoka ndio akaja Mwingereza.
akasema juu ya mwalimu kutazama akili ya mwanafunzi fahamika
Kwa hiyo limejengwa siku nyingi na kuta zake ni za siku nyingi. Wafungwa wa aina zote.
na kikawa na manufaa, kina kheri kuliko kipi ambacho
Wafungwa wa jinai, mada. Maana mahakama hapa, kumbuka hapa ilikuwa ndio hata wazo la makao makuu.
kinaelekea kusahaulika maana yake au matamshi yake.
Hili kula wazo la makao makuu lianzishwa na Mjerumani, maana boma kubwa kuliko yote Tanzania lilijengwa hapa Dodoma.
Juu ya mwalimu ampe wanafunzi ufafanuzi
Kwa hiyo hao walikuwa, hili gereza linalo likajengwa.
na ubainifu wa maana kadri ya ufahamu wa mwanafunzi,
Kwa hiyo walikuwa ni wafungwa wa makosa ya aina yote, wa jinai, mauaji, wote walikuwa wanaletwa kufungwa hapa.
wala.
Kwa sasa mashamba ya zabibu ambayo yalikuwepo katika eneo hili la magereza imebaki kwa historia katika eneo hili.